Si watu kutoka kwenye kanisa moja, ni watu wameamua kumtumikia Mungu. Wakijitambulisha unaweza ukashangaa jinsi ambavyo damu ya Yesu inaweza kuleta watu pamoja na wakawa na sauti moja kama ambavyo unawasikia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Si mliwasikia walipoanza asubuhi, eh? Sasa ile walianza tu. Kwa hiyo wapendwa, the worshipers, I know also that you can also praise. You can worship and praise. Hope I'm right. I hope I'm right that you can worship and praise. Si ndivyo? Kwamba mwaweza sifu na kuabudu.
Nipende kuchukua nafasi hii, kama kuna wachungaji kule, tafadhali nafasi iko hapa, karibuni, kuna nafasi yenu hapa wachungaji. Lakini pia nitaomba wale mashemasi watanisaidia kuondoa watoto hivi viti vya hapa mbele, ili waweze kuwapangia viti vingine, ili viti viweze kutumika vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana mwanadada Aniani atawale.
Maisha yako.
Tupe Bwana Yesu makofi. Tutashirikiana pamoja katika zoezi hili siku ya leo. Karibu wasalimie watu alafu tuendelee.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mpe jirani yako high five, mwambie uko mahali sahihi. Aha. Ehe, niambie.
Basi naomba nitambue uwepo wa waimbaji ambao wamealikwa siku ya leo. Kama Werande, kama uko tafadhali. Sam Werande,
Yuko nje pale namuona. Safi sana, tumpigie makofi.
makofi na vigelegele kwa kule nje. TG kwaya haimjini kama wapo basi watakuwa njiani. KKT Kigereka, Thomas Katunzi, pe Bwana Yesu makofi, amen. Basi naomba hapo ulipo unyanyuke tafadhali. Katunzi, tupe Bwana Yesu makofi. Karibu katika viti hapa, amen. Tupe Bwana Yesu makofi, haleluya, amen. Tutambue uwepo pia wa The Worshipers team kutoka jiji la Arusha. Wote kwa pamoja naomba tusimame.
Makofi na vigelegele wakati wanapotupungia.
Viva Israeli! Tupe Bwana Yesu makofi, haleluya. Army, Jesus Army, Army of Praise, Army of Praise.
Wako nje pale wanaonekana ndio wanashuka kwenye usafiri. Safi sana, tuwapigie makofi wakati wanapoingia. Ni mbele, yani hey. Watu walikuwa wanaimba hiyo pambio, machozi yanawamwagika watu. Wanaimba wanasikia tu yes, yes. Oh. Haleluya. Mungu awabariki sana the worshipers.
Amen.
Niambie mwenzangu hapo inaendelea nini?
Kinachofuata sasa ni kibao kingine kutoka kwa Jesus Army, kama hapo tafadhali.
Makofi kwao kama wapo. Bado hawajafika. Lakini ninafikiri maana tuna namba kubwa ya waimbaji.
Asante. Tumkaribishe Sam.
Ni zako e Bwana, maserafi, makerubi wanakutukuza
Naitwa Joakim Venance, nimeokoka na mpenda Yesu na nipo kwenye process sasa hivi nazibadilisha nyimbo za Christmas kwa lugha ya Kiswahili. Amina. Long time ago in Bethlehem, so the Holy Bible says. Nazibadilisha katika lugha ya Kiswahili. Twende. Amani na watu wote, nayo mengine yote mtazidishiwa. Nauliza amani inatokea wapi? Kwa kuwa na ndugu hawapatani, japokuwa naumia kwa yale uliyotenda, na mimi nitafanyaje kusamehe wajibu wangu? Hebu njoo kwake Yesu, anaweza mambo yote, hakuna analoshindwa, kwani ni Bwana wa vitu vyote. Hakuna jambo la muhimu kama amani. Haleluya.
Wengi sana. Hicho ndicho nilichokigundua kwa muda mfupi. Yaani hivyo amekaa tu. Mimi wa mwaka
Anafanya namna hii, namna hii, kama yuko Boma vile.
Hebu waonyeshe. Hebu waonyeshe ungekuwa Mbeya ungefanyaje? Hapo. Twende sasa. Kazi hiyo. We. Alafu huyu ni pastor. Haleluya.
Amen.
Yaani sasa hapo ulipo mwambie mwenzako changamka. Alafu mwambie enjoy. Hey, bora acha mzigo na mwagika tu chini. Robert Chamshama.
Makofi na vigelegele.
Aha.
Milima na mabonde, niacheni mimi niimbe, niacheni mimi niimbe, ni wa thamani Yesu wa thamani, ni wa thamani Yesu wa thamani. Shetani yu pamoja nami, kwenye pikipiki Yesu yuko nami, kwenye pikipiki Yesu yuko nami. Nikilala Yesu anilinda, nikilala Yesu anilinda, nikila chakula Nisimseme Mungu kwa upumbavu.
Kuwekwa.
And it's my honor to worship with the saints here at Elshadai and all of our friends from all over different churches.
Na ni heshima sana kuweza kuabudu pamoja na watakatifu kutoka katika makanisa mbalimbali hapa Tanzania.
Amen.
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 So, I don't have many words,
Sina maneno mengi ya kusema,
but I do have a word for you.
lakini nina neno kwako wewe Levy.
As we were worshiping the Lord, I got a word for you.
Tulipokuwa tukimwabudu Mungu nilipata neno juu yako.
And what I heard him say was this.
Nilisikia Mungu akisema hivi,
This is just a beginning.
huu ni mwanzo tu.
He has many more.
Anao watu wengi,
He has many more steps ahead in this journey of your life that involve music.
anazo hatua nyingi sana katika maisha yako yanayohusika na muziki.
And here's what else I heard. Huh? I heard counseling, yeah. But here's what else I heard.
Hivi ndivyo ambavyo nimesikia.
As your walk with the Lord, as you have strength
Ameifanya, nasi tutafurahi na kusherehekea mbele zake. Hivi ndivyo anavyosema Levy. Ndugu mgeni rasmi, mimi Levy Mamuya nilianza huduma au muziki au uimbaji mnamo mwaka 2004 Kingdom Worshipers na kadhalika. Hivi ndivyo anavyosema Levy. Ndugu mgeni rasmi, yafuatayo ni mafanikio ambayo mimi Levy nimeyapata katika huduma ya uimbaji. Jambo la kwanza, nimefanikiwa kuingia studio na kurekodi nyimbo kadhaa ambazo baadhi yake zipo katika CD tunayozindua leo ya Kibali. Album hii imekuwa baraka kwa wengi ulimwenguni. Huduma hii imefanikiwa kumtangaza Yesu maeneo tofauti ulimwenguni kama vile Tanzania. Tumpigie Bwana Yesu makofi. Kenya, tumpigie Bwana Yesu makofi. Uganda, tumpigie Bwana Yesu makofi. Karibu sana mgeni rasmi.
Anaweza Bwana Yesu. Oh.
Haleluya, haleluya. Kuna watu hapa ndani? Kuna watu hapa ndani? Naomba nisikie haleluya. Sasa tunafanya hivi, nataka nisikie wakina dada wanamjua hapa chap. Wakati sawa. Hivi una habari kwamba kunguru na shetani ni mtu na mdogo wake? Hebu funua Ayubu. Ayubu sura ya kwanza mstari wa 7, na mwingine huku nyuma atafunua Mwanzo 8 mstari wa 7. Uone kwamba kunguru na shetani ni mtu na mdogo wake. Kaka, hauna neno.
Kazi mojawapo ambayo ilitokea
Tangu na tangu ni kazi ya Nuhu ambayo anapresenti wapiga debe. Baba Bishop, tafadhali. Mbinguni hamna mtu anaweka 4. Hebu nyosha mguu, samahani. Nyosha mguu. Unaendaje mbinguni umeweka 4? Unajua malaika pale mlangoni wakati unaingia peponi akikuangalia tu, huyu namjua huyu. Alikuwa Elshadai anaekaga 4. Pita pita, unapita free. Hebu chapia baba makofi.
Mungu wa amani, lakini umbali ambao umemfikisha anasema wewe ni Ebeneza. Na kushukuru kwa sababu mikononi mwangu saa hizi na wakati huu kunayo CD ambayo ya Kibali nimeshika mikononi mwangu, na kuna kijana ambaye aliyeimba CD hii. Mungu, ninaomba ya kwamba kama jinsi uishivyo na neno lako linaishi, ya kwamba siku ya leo Mungu wa amani, huyu kijana atapata kibali cha ajabu, na sawa sana vile ambavyo unabii